Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa azimana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulullah as-sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. An-nasu min jihati at-timthali akfa'un, abuhum Adamun wal ummu Hawa'u. Nafsun kanafsin wa arwahun mushakala, wa a'zamu ma khuliqat fiha wa a'dha'u. Wulida al-huda fal-kainatu diya'un, wa famu zamanun tabassumun wa thana'u. Innama mathalu sifatika linnasi kamathali nujum al-ma'u, anta misbahun kulla fadlin fama tasdurun illa an daw'ikal adwa'u. Wa ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzil fi wasfi nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam faqal: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi wasfi lisani sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqala lahu: wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa qad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi wasfi sadri Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faqala lahu: alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ndugu zangu Waislamu, tunatambua fika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yursil nabiyan bisilah wa lam yursil rasulan bisilah likai yad'u an-nasa ila ibadati Allahi Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtuma nabii yoyote na wala hakumtuma mtume yoyote kuja kuwalingania watu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia silaha, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma manabii zake na mitume wake kwa kupitia ulimi. Kwa kupitia nini? Ulimi. Ndiyo jambo kubwa na nyenzo kubwa ambayo kwayo walifanya kazi mitume ya kuwalingania watu kuja kumjua Mwenyezi Mungu mmoja na kujua mfumo wa maisha na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mafundisho ambayo yeye aliyowatuma. Idhan utaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kumsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuelezea wadhifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na nyenzo ambazo kwazo ametumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awalinganie watu kupitia nyenzo hizo kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuishi katika maisha haya ya dunia kwa kufata utaratibu wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala fil Qur'ani inna arsalnaka shahidan. Tumefahamiana vizuri? Wadhifa wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nini? Ni shahidi. Inna arsalnaka shahidan. Tumefahamiana? Lakini wa mubashiran wa nadhira. Tumefahamiana vizuri? Wa mubashiran wa nadhira.
Bashiran ni wadhifa wa pili, kwamba awabashirie watu. Anawabashiria watu kupitia nini? Kupitia mdomo. Tumefahamiana? Kupitia nini? Kupitia kauli. Tumefahamiana? Wanadhiran, na anawaonya watu, sawa, kupitia nini? Kupitia kauli, ndiyo nyenzo kuu. Lakini wadaiyan ila Allah, na anawalingania watu kwa kupitia nini? Laisat bisilah, sio kwa nini? Sio kwa silaha, wala alfawda, wala fujo, wala alunfu, wala vurugu. Wadaiyan ila Allah biidhnihi wasirajan munira. Katika aya nyingine utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifu maneno yanayotoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, huku wadaiyan ila Allahi biidhnihi wasirajan munira. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba alqaulu, maneno ndiyo yanaweza yakabomoa. Sawa, eh? Kupitia maneno unaweza ukabomoa, na kupitia maneno unaweza ukajenga, kupitia maneno unaweza ukasuluhisha, kupitia maneno unaweza ukaharibu, kupitia maneno unaweza ukarekebisha, kupitia maneno unaweza ukayatumia ikawa ndiyo nyenzo kuu ya kutengeneza umoja katika jamii yako. Kupitia maneno unaweza ukatumia vibaya ikawa ni sababu ya kukata udugu uliopo kwenye familia yako au jamii yako kwa ujumla. Kupitia maneno unaweza ukaiamsha fitna ambayo iliyokuwa imelala. Tumefahamiana vizuri? Kupitia maneno inaweza ikawa ni sababu ya kumilikisha mji. Tumefahamiana vizuri? Kupitia maneno inaweza ikawa ni sababu ya kutofikia malengo ambayo nyinyi mnayoyatarajia. Kwa maana nyingine, maneno yanayotoka katika kinywa chako ukiyatumia vizuri inakuwa ni sababu ya kupata mafanikio. Maneno yanayotoka katika kinywa chako ukiyatumia vizuri inaweza ikawa ni sababu ya kutengeneza tabia njema katika jamii yako. Tumefahamiana vizuri? Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Kupitia maneno inaweza ikawa ni sababu ya kuleta vita katika nini? Katika mji wako. Tumefahamiana vizuri? Au katika nchi yako. Kupitia maneno inaweza ikawa ni sababu ya watu wengine wakayasikia wakayatumia vibaya yale maneno, hatimaye yakaleta faudha katika nini? Katika mji. Ndio maana unaona hata wanasiasa kwamba hawana nyenzo kubwa wanayoweza kujivunia isipokuwa ni nini? Ni maneno. Kwamba ili uchaguliwe katika urais lazima utumie mdomo wako kuomba kura kwa watu, kwa maana ya kueleza nini? Sera zako. Tumefahamiana vizuri? Kama haujaweza kuomba kura kwa kupitia mdomo wako, ina maana wewe hauwezi kuingia katika nini? Katika ushindani. Ndio maana kuna sehemu maalumu inaitwa makanu tasfia au zamanu tasfia, sehemu ya mchujo, kwamba huyu anatumiaje mdomo wake katika kuomba kura, anatumiaje mdomo wake katika kueleza sera zake, anatumiaje mdomo wake katika kuieleza jamii ili wavutiwe na zile sera zake waweze kufanyaje? Kumchagua. Kwa hiyo utaona kwamba hata hawa ambao wanaopiganisha watu kuja kutumia silaha na kuleta vurugu katika nchi, maana yake kwanza kabisa ni lazima watumie nini? Watumie mdomo. Tumefahamiana vizuri? Lazima watumie nini? Watumie mdomo. Kwa mdomo utafundisha, kwa maneno utaenda kuharibu, utawajalia watu kuwa ni wajinga. Na hata leo unaweza ukaona kwamba athari ya watu waliotumia vibaya ndimi zao na midomo yao kwa kupitia nafasi walizonazo wakazitumia vibaya, leo hii mji wetu haujakaa vizuri kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mdomo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo utaona kuna hikma kubwa anatufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia nini? Kupitia mafundisho na maamrisho aliyofundishwa na Ndiyo nyenzo pekee ambayo inayoweza kuleta amani kwenye jamii yetu, inayoweza kuleta amani katika nchi yetu. Tumefahamiana vizuri? Na hata mimi mara nyingi hupenda kuwaasa na kuwanasihi wanasiasa ambao wanaotaka kutumia midomo yao vibaya kuhatarisha amani katika jamii wanayoishi, kuhatarisha amani katika nchi wanayoishi, kuhatarisha amani ambayo iliyoasisiwa tangu karne na karne. Tumefahamiana vizuri kwamba nchi yetu imeasisiwa katika misingi ya amani. Moja kati ya tunu ambazo tunazoweza kuzitumia ni tunu ya amani, kwamba mimi ninaweza nikatoka hapa nikaenda sehemu nyingine nikagombea na nikapita, na kuna mwingine anatoka anapata nafasi ya kuja hapa na akaeleza sera zake na akapata kura. Kinachotumiwa ni nini? Ni mdomo. Tumefahamiana vizuri kwamba amani, mdomo uliweza kutumiwa na wanafiki ikawa ni sababu ya jamii kugombana, jamii ya nini? Ya Kiislamu. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Tumefahamiana vizuri kwamba miongoni mwa sifa za wanafiki, idha qila lahum la tufsidu fil ardi, ni pale watakapoambiwa kupitia maneno, watakaponasihiwa kupitia maneno, kupitia kauli, wanasemaje? Kwamba msifanye ufisadi na uharibifu katika nini? Katika ardhi. Qalu, wanasemaje? Innama nahnu muslihun, hakika sisi ni wenye kusawazisha, kwamba sisi hatufanyi fitna, sisi hatufanyi vurugu, sisi hatuleti migogoro. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun, basi shuhudilia, hakika hao ni mafisadi wakubwa. Kwa sababu gani? Wanadhihirisha kwa kutumia ndimi zao kile ambacho walichokificha katika nini, kinyume na kile walichokificha katika nini, katika nyoyo zao. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Tunaangalia uslubu wa Qur'an unakuja, walakin la yash'urun fi sha'ni almunafiqin, fi sha'ni man, kwamba hao hawajitambui. Hao hawafanyaje? Hawajitambui. Walakinnahum la yash'urun, hawajitambui. Taratan alqur'ani ta'ti an tariqi innahum la yatafakkarun, wa taratan ya'ti innahum la ya'qilun, walakinna fi sha'ni almunafiqina ja'at innahum la yash'urun, bimaana hawafanyaje? Hawajitambui. Maana yake ni nini? Maana yake alqaul idha istakhdamta an tariqi alkhata tudammir, maneno ukiyatumia katika njia ya makosa unakwenda kufanyaje? Kuharibu. Na yawezekana wakati mwingine ukawa unazungumza halafu wewe mwenyewe haujui kama unaenda kufanyaje, unaenda kukosea, ukawapa nafasi ya watu wengine kupitia mwanya ule ule wa maneno yako kwenda kufanyaje, kwenda kuharibu. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana utaona uslubu mwingine wa Qur'an unaelezea kwamba idha jaaka almunafiqun qalat al-a'rabu amanna. Tumefahamiana vizuri? Qalat al-a'rabu amanna, walisema Waarabu tumefanyaje? Qul, anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul, sema kuwaambia hao, lam tu'minu, hamjafanyaje? Hamjaamini. Kwa nini? Kwa sababu kauli yao inatofautiana na kile ambacho kinachopita katika nini? Katika moyo. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Yote ni nini? Ni matumizi ya mdomo. Walakin qulu aslamna, semeni kwamba tumefanyaje? Tumesilimu. Walamma yadkhulu al-imani fi qulubihim